Ila singeweza kuikana damu, maana kitanda kizai haramu, nenda salama nisamehe.
Dada bwana, hata unatokea wapi? Wapi?
Bugesera.
Umetoka Bugesera?
Mm.
Kwanza habari yako?
Salama kabisa.
Safi tu, mambo mzima.
Poa. Nzuri.
Sasa dada, mimi bwana nimekukubali.
Mm.
Vipi, utakuwa tayari kuwa na mahusiano na mimi?
Yaani kwa sasa hapana.
Hapana, kwa nini?
Yaani kwa sasa hivi siwezi nikakupa jibu, labda mpaka nikafikirie.
Eh. Ah, dada, kufikiri kitu gani? Haya kufikiria washa ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi tunaenda utandawazi bwana.
Ah, unajua ni nini?
Eh.
Siku hizi wanaume wamekuwa wadanganyifu.
Hapana, wadanganyifu hao wengine ila sio mimi. Mimi bwana ni mkweli, basi nikubalie basi.
Hapana, nitakupa labda jibu kesho au kesho kutwa.
Ah, basi naomba namba yako ya simu ili tutawasiliana zaidi.
Namba yangu ya simu, laini yangu imefungiwa.
Ah, laini imefungiwa.
Mm.
Ah, basi pole. Kwa hiyo tutaonana tuna baadaye.
Eh, tutaonana tukiona.
Eh, poa basi baadaye.
Haya.
Eh.
Just something we all need. And we need forgiveness from the people in our lives.
Dada, dada, simama. We dada, simama hapo hapo. Simama, simama. Simama. Simama, simama, simama. Simama. Simama hapo. Habari yako dada?
Salama.
Nzuri, mzima dada. Sasa msichana mzuri kama wewe, mbona unatembea kwa miguu chini?
Yaani
Umekosa nini dadangu?
sijakosa kitu, lakini kwanza shida yako ni nini?
Eh. Shida yangu sipendi ni kuona unatembea kwa miguu. Msichana mzuri kama utatembeaje chini?
Usianze kunipanga, wewe ongea tu shida yako unaotaka.
Ah, nijibu kwanza. Kwanza wa samani, tungependa tujuane kwanza kwa majina. Mi naitwa Complex Daz. Na sio mwenzangu naitwa nani?
Mi naitwa Suzi.
Ah, Suzi, jina zuri kama dhahabu, unatembea bana kwa miguu. Huna usafiri?
Na nimeamua tu.
Kwa nini?
Usafiri ninao, lakini nimeamua.
Sasa sikia nikwambie, una mume?
Ninaye.
Usiseme hivyo dada. Tafuta wanaume wenye akili, usitafute wanaume wanaokufanya unatembea kwa miguu.
Kwani mume wangu mimi hana akili mpaka akanioa?
Kwa nini unafeli? Ah, sio kwamba namaanisha hivyo. Haitakiwi msichana mzuri kama wewe utembee kwa miguu. Tafuta watu wenye pesa.
Hivi wewe kaka, wewe una akili kweli wewe?
Akili ipo mama.
Ni kwamba unataka kunivunjia ndoa yangu au ni nini?
Ah, mama nisikilize, sijaja kwa hilo, sijaja kimshari.
Asa maneno yote hayo unaanza kuniambia ni ya kazi gani?
Sikia dadangu nikwambie, yaani mimi kikubwa, mi nimetokea kukupenda sana.
Sasa mi nimeolewa, huwezi kunipenda, tayari nimeshapendwa.
Amna, usiseme hivyo dadangu.
Mm.
Ningependa niwe na wewe siku ya leo, tupate chakula jioni ya leo.
Haiwezekani kakaangu kabisa.
Dada ni Mwambie sikutaki afu
Yaani kwanza kuanzia sasa hivi utakaponikuta au utakaponiona usinisemeshe, usiniangalie, umesikia?
I'm sorry for that dada.
Na sikutaki, katafute mwingine.
I'm sorry for that. No, please. No, please.
Sitaki.
Vipi dada? Nimekuona kwa mara nyingine tena. Nzuri tu dadangu. Asante kwa kusikiliza wito wangu.
Kweli.
Najua ombi langu umeniletea.
Mm.
Hebu niambie vipi ombi langu?
Ombi lako kweli bado nalifikiria, halijakaa vizuri kabisa.
Ah, dadangu na wewe. Kwa nini siku zote hizo mpaka sasa hivi bado haijakaa vizuri dadangu? Eh?
Unajua ni nini?
Eh.
Mimi bado nasoma
Ah, hata kama ukiwa unasoma kitu gani bwana, mapenzi yapo tu, unasoma unafanya kitu gani, mapenzi waka yapo kwenye mstari wake. Kwa hiyo hata kama unasoma, mimi nitakujali, nitakupa kila kitu unachokitaka, basi na wewe utaendelea na masomo yako kama kawaida dadangu.
sasa hivi, lakini hivi hujasikia kwamba hivi ukitembea na mwanafunzi unaenda miaka 30?
Sawa, hilo najua, ila tutakuwa tunaibia polepole, tusiende kwa sana hivi mpaka watu wajue. Sawa?
Sasa baba yangu anaweza akajua.
Hapana, hawezi kujua. Mimi na wewe tufanye siri. Unaona?
Unajua ni nini kitu ambacho kitakachojulikana?
Mhm.
Naweza nikabeba ujauzito, wazazi wangu wakajua, nitafanya nini?
Hilo tu. Tunatumia kinga.
Hapana, labda nikafikirie tena.
Eh. Ah, dadangu na wewe.
Ila sio kufikiria kufikiria. Mimi nakupenda sana, wewe umenikaa hapa.
Lakini kuna dada mwingine yeye anayekupenda zaidi.
Ah, hamna hata mimi wengine siwataki, ni wewe tu. Wanakuja kwa mbali alafu yaani wote wengine siwataki, yaani wote achana nao, mimi nakutaka wewe tu.
Haya, poa basi, ngoja tena nitakupa jibu mara ya mwisho.
Ah, basi fresh. Basi fresh, mimi ni wako tu.
Haya, hamna shida.
Dada, samahani kidogo, nakuhitaji tuongee kidogo.
Fanya miguu miguu niende.
Hmm? Nenda, hebu nenda kawasikilize. Nenda kawasikilize.
Njoo dada mara moja hapa. Niye mbali hapo magodi. Dada, samahani kidogo, tumekutana kwa mara nyingine za siku mbili tatu.
Nzuri.
Vipi ombi langu dada?
Ombi lako limeshindikana kabisa kakaangu,
Acha kunifanyia hivyo dada.
limeshindikana.
Mimi sipendi nikuone unatembea kwa miguu. Mimi nachotaka kwanza maisha yako ni yafanye yakae kama vile
Mm.
Mwambie sikutaki, sikuhitaji, mbona unafuatilia?
Ulaya Ulaya.
Unajua ni nini sasa? Hivi mbona unanifuatilia kila siku?
Na kufuatilia kwa uzuri wako umenivutia sana dadangu.
Sasa nakwambia kitu.
Naam.
Kuanzia sasa sitaki hata kusikia sauti yako, umesikia?
No, please.
Hata uso wako wenyewe sitaki kuona.
Hamna dada, usiseme hivyo.
Kuanzia sasa hivi sikutaki.
No, please, nipo chini ya miguu yako.
Sikutaki. Wewe kaka vipi?
No, please dada.
Una shida gani?
No, please dada.
Hey, nye.
Alafu mbona kama wewe ni
Usinifanyie
Choni huko
mgonjwa?
hivyo dada.
nyuma.
Achana na mimi.
Eh.
Umesikia?
Choni huko nyuma.
Kuanzia sasa hivi sikutaki.
Nitake radhi, nitake radhi dada.
Kuanzia leo usiniite, usinijue wala usinifahamu.
Endeni huko nyuma yake.
Nitake radhi
Umesikia?
Nyuma yake.
dada. Dada, samahani kidogo dada. Samahani dada. Nimewaita hapa niwaambie kitu kimoja.
Kitu gani tena bosi?
Kuna binti mmoja nimetokea kumpenda kweli kweli, ila nikimwambia anakuwa mkali kinoma. Naombeni vijana wangu niwatume mfuatilie mpaka anapoishi. Hapa nitakuwa na mshiko kidogo, nitaweza kuwawezesha mpate hata hela ya maji vijana wangu. Eti
Haina shida mkubwa.
shika hii, na shika hii hapa hivi. Anza kutembea, nianzeni.
Vipi huyo mzee huyu nani mbona anasumbua sana?
Yaani hata mimi mwenyewe simuelewi kabisa yule kaka.
Eh.
Maana anasema ananitaka, amenipenda. Sasa mimi simpendi.
Yaani nakwambia watu wengine bwana. Yule achana naye. Kwanza nilivyomuona yule anakuja kwa shari kwako.
Eh.
Wewe tulia, tulia kabisa.
Si ndio? Mm.
Wala usiwaze. Kwanza najua sasa hivi washakuuzi.
Sawa.
Eh?
Cha kufanya nenda nyumbani ukapumzike, tutaonana siku
Mm.
Maliza.
nyingine.
Sawa.
Maliza.
Na unaonaje?
Ni sawa, hamna shida. Kwa sababu kweli mimi nimechukia.
Ila mimi nimechukia. Na mimi najua kwa sababu nakuona kabisa una masimansi dada yangu.
Mm.
Pole sana. Wala usiwaze.
Yaani sijui kwanza amenipiga, yaani ameniuzi sana.
Yaani naona kabisa mpaka na machozi yanaanza kulenga kwa mbali.
Mm.
Pole sana. Kwa hiyo nenda nyumbani ukapumzika, tutaonana siku nyingine.
Hamna shida. Haya.
Sawa?
Haya.
Basi baadaye ni naenda nyumbani.
Haya, hamna shida, tutaona.
Ah, vijana wangu tupo.
Sawa sawa.
Mambo vipi vijana wangu?
Fresh, vipi hali?
Safi.
Poa bosi.
Ile issue niliwapa mmeifuatilia vizuri vijana wangu?
Tumeshafuatilia hapo, tumeshafahamu kila kitu.
Mpaka anapoishi. Ah.
Kwa hiyo ni hivyo tu, tushaelewa kila kitu.
Cha kufanya sasa hivi tusubirie giza liingie, tumtafute, mnipeleke paka anapoishi.
Tumtafute. Tumtafute.
Hamna shida bosi.
Eti ah, ina noma.
Hamna.
Haya.
Hapo inabidi tu ni kupanga mipango kama kwenda kumchukua jamaa.
Umemwona wapi?
Nimemuona tena. Oh, wow.
Karibuni.
Leo party imetimia.
Hati gani bosi wewe?
Leo party imetimia naona. Habari zenu?
Salama.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Nani yako huyo?
Mwambie huyu kaka simjui.
Hmm?
Nani yako huyo?
Huyu mume wangu.
Hivi dada, siku nyingi nakufuatilia, mbona hutaki kunielewa?
Sasa nikueleweje na kuwa wakati mimi na mume wangu? Si nimeshakwambia mimi na mume wangu.
Dada, dada, sitaki nikuvunjie heshima dada.
Hebu ishia hapo hapo kwanza. Wewe unamjua huyo?
Ah, huyu namjua.
Yes, wewe unamjua huyo?
Simjui.
Blaza mpenzi wangu huyo.
Ah, kivipi yani?
Tumetoka naye shule tunasoma mpaka tumefikia hatua leo kaingia chuo kikuu, mimi nilifeli, ananitelekeza.
Eti ni kweli anayoongea?
Yaani hata simjui jamani mume wangu.
Ah, ni bullshit.
Mimi sijui hata ametoka wapi.
Mwanangu, mwanangu vipi?
Huyo niliyemkataa, niliyekwambiaga nimemkataa.
Bullshit. Siwaelewi, sitawaelewa kwa hilo. Never, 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 never.
Lakini mume wangu nimekumbuka kitu.
Kamata nzoga, kamata nzoga.
Huyu kaka.
Ah, hebu kwa vipi? Eh? Mwanangu vipi?
Jamani mwachieni mume wangu, mwachieni. Mwachieni, mnamkamatia nini lakini?
Sasa mwanangu vipi? Mbona sielewi?
Tulia huko.
Mbona sielewi mimi? Vipi? Oya vipi?
Brother, oh my God.
Hey.
Kijana mrembo mzuri kabisa yani.
Kwani mimi nimekosea nini?
Yaani leo ndo sikukuu yako kijana wangu.
Sikukuu ya nini?
Wewe ndo unajifanya unajua sana kutongozetu.
Kwa hiyo mnataka kuniua eh?
Sitakuua kijana, ila kitendo ninachokufanya utakisahau kabisa katika maishani mwako.
Kwani kosa langu ni nini?
Tulia, nitakuelekeza baadaye. Hebu fungua kidogo hapo bendera, fungua.
Kosa langu ni nini? Si mniambie kosa langu.
Kosa lako utalijua lilipo.
Ah!
Leta hapa. Leta hapa kijana wangu. Wewe ndo unajifanya unajua sana kutongoza eti. Wewe ndo unajifanya unajua kutongoza brother. Safi sana. Kijana wangu, twendeni kwanza huko.
Yes, mkuu.